Tusaidie. Yaani sijui anasemaga ana kigugumizi, lakini mimi nakupenda tu, sio mimi wa kwanza na Musa alikuwepo. Bwana tusaidie. Najua vyote vitapita, upendo utabaki. Sasa kanisa la leo, hebu ishi katika hali ya kuomba upendo wa kweli ndani yako. Omba upendo wa kweli ndani yako. Luka naye anasisitiza, anasema hivi, upendo wenu usio upendo wa unafiki. Bwana tusaidie. Anasema tuwe na upendo wa kweli. Bwana tusaidie. Upendo wa unafiki ni ule mtu anasema nakupenda, alafu ukitoka, hey, angalia miguu ilivyochanika. Angalia tu, akitaka tu kuongea domo linatoa harufu. Bwana tusaidie. Mwangalie, si yani si kuliko alafu matege. Bwana tusaidie. Ukisogea nakupenda. Bwana tusaidie. Sisi hatutakiwi kanisa kuwa na upendo huo. Upendo tulionao uwe upendo unaotoka kwenye kilindi cha moyo. Yaani hakika. Bwana tusaidie. Unajua upendo hugeuza hasira. Bwana tusaidie. Yaani mtu akija na hasira afu ndani yako una upendo, unapomwangalia unasema, unaona kama anakuchekesha, unacheka. Basi unaingia kwa furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Yaani yeye amekasirika kwa ndani unajisikia furaha. Bwana tusaidie. Lakini wakikutana hamna upendo, hamna upendo, ndita zinatokea. Utanifanya nini naye atatufanya nini? Bwana tusaidie. Lakini tukiwa na upendo unasema, unajua Yesu amemimina upendo kwetu. Ndugu yangu, hata unapokasirika mimi naona sio wewe. Alafu nakupenda, unajua. Toka zako unanipenda. Nasema mimi nakupenda. Bwana tusaidie. Maana ndani yako kutakuwa na furaha. Upendo unaleta furaha. Upendo unaondoa. Yaani mtu kama ana upendo, si amesema hauhesabu mabaya. Kwa hiyo baya likija wewe haulihesabu. Bwana tusaidie. Wapendwa, kitu ukikipenda vizuri, yaani unatafuta suluhisho la tatizo, ila hautafuti kukiua. Bwana tusaidie. Kwa nini nasema hivyo? Kuna vitu vya kawaida kabisa ambavyo unavipenda kuliko. Bwana tusaidie. Wakina mama wanaovaaga hereni wangapi? Hebu inua mikono. Naona watu wanne, wengine hawavai, hayo watano hawavagi hereni. Bwana tusaidie. Usimdanganye kama unavaaga. Bwana tusaidie. Sasa umelala usiku una vileni vyako vikakuchoma, kesho utalivunja eh? Au unayatupa kabisa? Heleni zetu zote zina miba, zina kasindano kametokeza kameenda hivi, kwamba unanipenda lakini ukiniletea shida na kuchoma. Bwana tusaidie. Yaani ninakulemba ujisikie vizuri, lakini mimi naweza kukuumiza. Bwana tusaidie. Sasa ndo mtu akupige kibao kwenye sikio na heleni, unasikiaje vizuri eh? Bwana tusaidie. Je, utaacha kuvaa? Tena unaweza ukatafuta ndefu zaidi. Bwana tusaidie. Kama nani za kanga. Bwana tusaidie. Sasa kama hivi unavipenda na unavumilia, mambo ya rohoni ni zaidi. Bwana tusaidie. Maana mambo ya rohoni ndio yanakufanya upendeze rohoni. Kwa hiyo hata kama yatakuumiza lakini bado uyapende. Bwana tusaidie. Hata kama yatafanyaje bado unatakiwa yakupende na wewe uyapende. Bwana tusaidie. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani unaweza ukafika kabisa ukakipenda lakini bado kikakuumiza. Bwana tusaidie. Waendesha boda si wapo? Yaani mtu boda ikishamuingia kwenye damu anaweza akapiga kiki ikamchuna kwenye mguu, lakini bado tena ataendelea na kidonda chake huyo, na akikaa na relax na kidonda chake, na ikiisha mafuta anakimbia sheri, nijazie mafuta ikaniumize vizuri. Hayo ameenda naye imemwangusha na kidonda anacho, lakini kesho tena anaweza akasema natafuta mpya. Bwana tusaidie.
Nini anakipenda sana? Na mbinguni tunatakiwa vitu ambavyo unaweza ukafika wakati unaona kama ni kitu kinachokupa shida, lakini ona ni kitu cha thamani kwa ajili ya sura ya utu wa ndani.
Amina.
Bwana tusaidie. Utu wa ndani. Tunaposema upendo, wengi sana wamekimbilia kwenye upendo wa Herod. Bwana tusaidie. Yaani upendo wa kawaida. Maana tumeshindwa kufafanua au kutofautisha kati ya upendo wa kweli na upendo wa kawaida. Bwana tusaidie. Asilimia kubwa wamejikita kwenye upendo wa kawaida. Ndio maana akigafilishwa anasema mimi naweza nisiabudu. Bwana tusaidie. Yaani Mungu anamfananisha na mume wake au na mke wake au na shangazi yangu, akiniuzi kwake siendi. Bwana tusaidie. Wakati hata usipoabudu utakufa na utaenda kwake. Na ukishaenda kule utahukumiwa. Bwana tusaidie. Sasa ni bora makwazo yaje, mimi nisonge mbele.
Amina.
Mtu aweke pingamizi, mimi naenda mbele.
Amen.
Mtu aseme vibaya, mimi naenda mbele. Wengine wamefikiria kwamba akishakwazwa akiondoka kanisa hili akaenda kanisa lile yuko salama. Mpendwa, huo ni uongo unaofanana na wa shetani. Bwana tusaidie.
Amen.
Upendo wa kweli huvumilia.
Amina.
Bwana tusaidie. Tena sio nasema uvumilia tu, uvumilia. Bwana tusaidie. Sasa hebu jiulize, ulipokwazwa umehama kanisa. Inawezekana umehama, umeingia. Umehama, umeingia, unatafuta kusiko kwazwa. Na Biblia inasema makwazo hayana budi kutukia. Bwana tusaidie. Lakini vumilia pamoja na Bwana utavalishwa taji. Yakobo anasema. Bwana tusaidie. Anasema tena mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayepotea. Mbona unanipinga tena? Bwana tusaidie. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayepotea. Sasa kama kuokoka, kwa nini wewe unakimbia? Si ndio unapotea? Bwana tusaidie. Kwa nini unakimbia? Bwana tusaidie.
Amina.
Mchezaji mzuri lazima astahimili kwenye mazoezi yote. Anaweza akakanyagwa mpaka mguu ukafyatuka, lakini bado wakimnyosha ukikaa vizuri anarudi uwanjani kutrot.
Amina. Amina.
Bwana tusaidie.
Amen.
Sasa wewe haujakanyagwa, umeshikwa tu shati unazira. Huyo. Bwana tusaidie.
Amen.
Sio mchezaji bora, ila mchezaji boya. Bwana tusaidie.
Amina.
Bwana tusaidie wapendwa.
Amina.
Wapendwa, kwenye safari hii kuna vipingamizi vingi, lakini kinachotakiwa upendo usimame.
Amina.
Upendo usimame. Kwa nini leo wengi wanaamua kuacha ndoa zao? Wamekosa upendo. Inawezekana wakati wanafungishwa ndoa yuko kwenye shela anasema, yani mimi nitamjali wakati wa shida na raha, nitavumilia yote na mpaka kifo kitatutenga. Unashangaa siku moja ana begi anasema yuko nyumbani. Bwana tusaidie. Sahihi aliweka nini? Upendo haupo. Lakini upendo ukiwepo huvumilia yote. Domo unanuka, vumilia yote. Miguu imechanika, vumilia yote. Anaongea maneno mengi, vumilia yote. Anakoroma, vumilia yote. Si anachelewa kupika, vumilia yote. Na huo ndio upendo.
Amina.
Sasa unaanza kufikiria yani hii si mwanamke likoje? Miguu imeenda si kushoto, kisa amechelewa kupika. Wakati unamchumbia miguu ilikuwa inaenda kulia, umekuja kuigeuza wewe. Bwana tusaidie.
Amina.
Bwana tusaidie.
Amina.
Upendo, nazungumzia upendo. Upendo huvumilia yote. Huvumilia yote. Yaani watu wanaweza kujifariji, niko rohoni ndio maana nimemwacha. Hauna upendo.
Amina.
Niko rohoni, natoa na vibao vizuri, vibao hivyo unamtolea shetani.
Kabisa.
Lakini walio ndani ya Kristo hawana vibao, wana nyimbo.
Amina.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hawana vibao, Wewe umepigwa vibao ndio maana unatoa vibao. Bwana tusaidie. Walioko rohoni wana nyimbo. Ndio maana hata kwenye vitabu vya nyimbo unakuta nyimbo za tenzi, nyimbo za injili. Bwana tusaidie. Hawasemi vibao vya injili, vibao vya tenzi za rohoni. Bwana tusaidie. Hata Zaburi anasema hivi, nanyi mtaimba kwa zaburi na tenzi za rohoni. Bwana tusaidie. Anasema nami nitamwimbia Bwana. Hasemi nami nitafanya vibao vya Bwana. Sasa usanii umeingia kwa sababu upendo haupo. Bwana tusaidie. Mtu uliyeokoka, hebu omba upendo. Binti, omba upendo. Bwana tusaidie. Upendo wa rohoni. Usiingie upendo wa mwilini, utakupoteza. Bwana tusaidie. Maana shetani anatumia neno na Roho Mtakatifu anatumia neno. Bwana tusaidie. Kwa nini? Shetani atatumia neno hilo hilo kukupoteza, na Mungu atatumia neno hilo hilo kukusimamisha. Bwana tusaidie. Lakini tafuta upendo wa kweli. Tafuta upendo wa kweli. Nakumbuka nikuchekeshe, kuna mchungaji mmoja alikuja akatoa ushuhuda wakati bado tuko kwenye kanisa kadogo kule. Alitokea Mpwapwa. Bwana tusaidie. Anasema yeye alipata nafasi akafundisha habari ya upendo. Na wakati amefundisha habari ya upendo alikuwa na washirika kadhaa pale. Sasa kuna mama mmoja yeye alikuwa hajaolewa. Ameachika, lakini sasa ameamua kuokoka. Bwana tusaidie. Sasa wakati amefundisha upendo, yule mama alichukua upendo wa mwilini na shetani alitumia kumjaribu kupitia upendo huo. Bwana tusaidie. Wakati amefundishwa upendo, likaenda libaba fulani anaenda kulishuhudia. Wakati analishuhudia likasema, mimi nakubali kuokoka, lakini je, na wewe unakubali kuwa na mahusiano na mimi? Akasema, mimi nimeokoka. Bwana tusaidie. Likasema andiko linasema hivi, akuombaye mpe. Bwana tusaidie. Ametumia nini hapo? Mimi ukikubali na okoka leo. Yule mama akashikwa na ile roho. Maana Biblia inasema shetani alipomdanganya Hawa alilifanya lile tunda la kutamanika. Bwana tusaidie. Alipoenda kugusa dhambi likasema, he, ndo ulokole huo. Akaenda analia kwa mchungaji. Maana sisi tuna mambo mengi wapendwa. Sasa mchungaji, nimekosea, nilikuwa namshuhudia mtu lakini nimeanguka dhambini. Bwana tusaidie. Amekalili upendo vibaya. Kwa hiyo kwenye upendo tunaosema ni upendo wa ndani wa rohoni, ambao binti akimpenda Mungu kutoka ndani hawezi kusikiliza mawasiliano ya ukipumbavu ya nje. Ndani yake anaona kabisa mpenzi wake wa kwanza ni Yesu. Bwana tusaidie. Na kama anamkabidhi, atamkabidhi mtu anayemfanania na Yesu ili aje adumishe amani ya Kristo ndani yake. Lakini kama utatoa sikio lako ukabaki kwenye upendo wa mwili, utadanganywa. Bwana tusaidie. Utaanza kuabudu, moyo unasononeka. Unajua jana nilikosea. Sasa hapa nikiongea tu ananitenga. Ngoja nijikaze tu kisabuni. Bwana tusaidie. Mpendwa, sabuni haikazikagi. Ukitia maji povu linatoka. Bwana tusaidie. Povu lazima litatoka. Bwana tusaidie. Lakini sasa tudumu kwenye upendo wa Yesu. Upendo wa kweli. Tukitaka kufanikiwa lazima tukubali kuishi katika hali ya upendo. Kanisa la Korinto lilikuwa na matatizo kama hivi ya leo yalivyo. Bwana tusaidie. Kwenye tafsiri ya karama mbaya kuzitumia vibaya, na hata kanisa la leo lipo. Bwana tusaidie. Ndio maana unaweza ukashangaa. Pia kuna kijana mmoja naye kwenye habari ya maombi alikuwa anapenda sana kuomba, kufunga na kuomba maombi marefu. Lakini sasa kumbe hakuwa na maisha safi mbele za Mungu. Hakujua maana ya kufunga ni nini. Biblia inasema tunapofunga tunalegeza kamba za uovu. Tunatakiwa kuonyesha kabisa kwamba tunatubu mbele za Mungu. Tunajishusha kwa Mungu kwamba hatufai. Sasa yeye alienda amejaa. Alipoenda amejaa akamkuta aliyejaa. Alikuwa hajaoa, akaomba apewe mchumba. Bwana tusaidie. Yuko mlimani anaomba.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akapewa sauti kwamba mchumba umempata. Bwana atusaidie. Sasa hapo uliposhuka, nenda kwa mchungaji ukamwambie, na mchumba wako ni mama mchungaji. Bwana atusaidie. Lile jamaa likarudi linajipiga kifua, Mungu mwenyewe ameniambia. Mchungaji ameoa sio mke wake. Bwana atusaidie. Nini? Matumizi mabaya ya karama. Yaani ninachosemea matumizi mabaya ya amefika pale akaenda moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya mchungaji. Bwana asifiwe mchungaji. Mchungaji akaitikia amina. Mbona una furaha sana? Sema nimetoka kwenye maombi. Yaani kwenye maombi nimepewa jibu zuri sana. Naambia kijana wangu, mwanangu. Bwana tusaidie. Nimepewa jibu zuri sana. Niambie mwanangu. Akasema sijui niseme. Akasema sema tu, kuwa huru. Mimi ni baba yako wa kiroho. Akasema baba, nimeonyeshwa mchumba. Nani? Mama mchungaji. Bwana tusaidie. Mchungaji alikuwa mtu mzima kiroho. Akasema nashukuru sana, Mungu amekuonyesha. Sasa ninaomba kesho twende kanisani tuwe na maombi ya kufunga. Bwana tusaidie. Umefanya vizuri sana kuja kusema. Wakaingia kwenye maombi. Wakati wanaanza kuabudu, akalipuka pepo. Mchungaji akakemea ile pepo ikaondoka, kijana akabaki salama. Bwana tusaidie. Kaambia tu ngoja tena urudi kwenye garage. Bwana tusaidie. Matumizi mabaya ya karama. Matumizi mabaya ya karama. Na sio kila sauti unayoisikia ni ya Mungu, hata kama ina mafanikio. Yeremia anasema hata kama mtaomba likatokea, lakini lazima lipimwe na neno la Mungu. Kama halitokani na neno la Mungu, hilo sio lenyewe. Bwana tusaidie. Kwa hiyo lazima tujue kanisa matumizi ya karama za Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha, ninakonena kwa lugha haimaanishi mimi niko perfect. Natafuta utimilifu wa Mungu kila wakati. Bwana tusaidie. Natafuta ni mahali gani nimepungua nijaze. Ya sasa ukibaki na kunena kwa lugha alafu ukaanza kwa afu aiza nimelala nikaona ninaonyeshwa jambo fulani. Hilo ninapoonyeshwa natakiwa niingie kwenye maombi mazito ya kumwambia Mungu tafsiri ya hili jambo, unanituma nini? Bwana tusaidie. Na ninaomba kama ni la kwako liendelee, kama sio la kwako liishie hapo. Bwana tusaidie. Maana kazi zetu zitapimwa. Kila kazi itapimwa kwa moto. Ikiwa ya majani itateketea. Bwana tusaidie. Sasa tudumu kwenye upendo. Mtu aliye na upendo hawezi kutoa neno la kumuumiza mwenzake. Bwana tusaidie. Hawezi. Mtu aliye na upendo anaweza kukosea, lakini anaweza kujirudi. Bwana tusaidie. Lakini kuna watu hawajui, jamani nisamehe. Bwana tusaidie. Hata akosei, yaani yeye yuko perfect. Hata umwelekeze hakuelewi na hakubaliani na wewe. Bwana tusaidie. Sasa Paulo anawaambia, nijapokuwa na maarifa na kuzijua siri zote. Bwana tusaidie. Nina maarifa, najua siri zote za Mungu, lakini nikakosa upendo. Upendo ni namna unavyoshirikiana na wenzako. Bwana tusaidie. Utathibitika katika ushirikiano na wenzako. Wewe ukoje? Bwana tusaidie. Unawapenda watu au unawatafutia sababu? Bwana tusaidie. Maana kuna mabingwa wa kutafuta sababu. Bwana tusaidie. Huyo utaona. Huyo wewe mpende tu, utaumia. Jamani, upendo. Yesu alitupenda. Sisi tulikuwa hatufai, hatukuwa na sifa ya kuitwa leo wana wa Mungu. Bwana tusaidie. Hatukuwa na sifa, alafu anatuonyesha mfano mkubwa ambao mimi najifunzaga kwa Yesu. Kwa nini Yesu anashuka kuzaliwa kwenye holi ya kulishia ng'ombe?
Bwana tusaidie. Umewahi kujiuliza? Anaonyesha kwamba yeye amekubaliana na mazingira yote, lengo ampate mwanadamu aliyepotea. Bwana tusaidie. Anashuka pande za chini. Bwana tusaidie. Hivi leo hii wangesema mzee wa kanisa tunakutuma kuzimu ukalete kitu fulani, ungeenda? Bwana tusaidie. Ungeenda? Viongozi wa idara tukisema nendeni ukachukue mamlaka kuzimu, utaenda? Bwana tusaidie. Lakini Yesu anakubali, anashuka mpaka chini kwa ufunguo mamlaka ya mauti. Bwana tusaidie. Ni mtu ambaye alikuwa na kujitoa sana ndani yake. Bwana tusaidie. Alikuwa na hali ya kujitoa, alikuwa na upendo wa ajabu, analipa gharama ambayo mimi hata kama ningesumbuka miaka nikapewa duniani miaka 100 nisingeweza kugharimia uhai nilionao. Bwana tusaidie. Sijui umewahi kufikiria, lakini ukipata maembe tu mchoyo hata kumpa mtu mwingine. Wewe unaona magumu ya kwako ni vitu vya thamani. Bwana tusaidie. Yaani ule upendo tu hata wa kawaida wa kujibaraguza haupo. Bwana tusaidie. Si unajua umewahi kukaa na chumvi mara ngapi na unayo ndani? Pendwa mwenzio amekuja. Bwana tusaidie. Si unajua kabisa? Na unapotoa ukishampa majirani watatu watasikia upendo wako. Bwana tusaidie. Yaani usione ile gauni, mimi niliona limenibana nikampa. Bwana tusaidie. Upendo wa agape ni upendo ambao Yesu anakubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Anakubali kuchukua maumivu makali kwa ajili yetu. Hapa tumesoma anashtakiwa mashtaka ya uongo. Mfalme anaona hakuna kosa, lakini jamii inapiga kelele. Bwana tusaidie kwamba asulubiwe huyo. Bwana tusaidie ili mimi na wewe tuokoke leo. Lakini wewe umekataa kusulubiwa kwa mali yako. Bwana tusaidie. Wakisema kitu una sababu nyingi. Yaani mimi unajua sitoi kwa sababu unajua mimi sitoi. Ukimpenda Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho wako yote, utajua kutoa ni ibada. Bwana tusaidie. Utajua kazi ya Mungu ikikwama ni mimi nimeikwamisha. Bwana tusaidie. Utajua mazingira ya kuabudia yakiwa mabaya ni mimi nimeyafanya. Ana Mungu hawezi kushuka aje ajenge kanisa apige plaster hapo. Bwana tusaidie. Mungu hawezi kushuka mwenyewe umkute anakoroga zege. Anataka kutumie wewe. Bwana tusaidie. Yesu leo, miguu ya Yesu ya kupeleka injili ni wewe. Bwana tusaidie. Miguu ya kuhakikisha kwamba maombi yanaendelea ni wewe. Lakini mara ngapi umegoma kwenye maombi na sababu zako? Na hizo sababu hazitaisha. Bwana tusaidie. Maana si umetafuta kichaka cha kujificha, lakini unatakiwa usimame na Mungu. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Upendo wa kweli ndio utatufanya sisi kanisa tueleweke, hakika tunapendana. Na upendo huo utaonekana kwa matunda yetu, sio kwa kuongea. Nampenda Dani, matendo yangu yataonyesha upendo kwa Dani, ninavyompenda na kumjali. Bwana tusaidie. Lakini imekuwa ni vitu viwili, tunachokiongea na tunachokiishi, na ndicho Paulo alishughulika nacho. Bwana tusaidie. Kisa ninanena kwa lugha, kisa ninaonyeshwa. Bwana tusaidie. Kwa hiyo sina ukaribu na Chale, sina ukaribu na mtu mwingine, siko tayari hata kuwa karibu na mtu yoyote. Mimi naonyeshwa, nitamwangalia Mungu tu peke yake. Bwana tusaidie. Sisi ni mikono ya ushirika ya Mungu kuleta kazi ya Mungu iende mahali pengine. Bwana tusaidie. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, kanisa, ili kanisa lisonge mbele. Tunaposhikamana kwa pamoja na kwa umoja, tutatenda makuu. Bwana tusaidie. Lakini tukitawanyika hakuna upendo.
Bwana tusaidie. Kwa hiyo tutafika wakati mahali pengine tunaona pia hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana tusaidie. Naye mwandishi Luka ananukuu mambo mengine, anaona pale kwamba kulifika wakati kulikosa upendo. Watu walianza kujiita wengine wa Apolo, wengine wa Paulo. Bwana tusaidie. Kwa hiyo huo wa Apolo na Paulo leo yapo. Bwana tusaidie. Kwenye kanisa unaweza ukakuta kuna washirika wa kwangu na wa mama mchungaji na wengine na wengine, kila mtu ana washirika wake. Sasa kitu ambacho sio kweli. Bwana tusaidie. Washirika wote ni wa Kristo, mchungaji ndiye kiongozi wa washirika hao. Bwana tusaidie. Mchungaji ndiye amewasimamia kuwaelekeza habari za Mungu. Idara na viongozi wengine ni wa kumshika mchungaji mikono asishuke, yani asichoke kwa maana nyingine. Ni wa kumtia mkono, yani kumtia nguvu mchungaji asimame na kusudi lake. Bwana tusaidie. Upendo tunatakiwa kuuonyesha dhahiri kuanzia kwa mchungaji mpaka kwa mshirika wa mwisho. Bwana tusaidie. Lakini leo hii upendo, naweza kuambia mchungaji nakupenda, lakini Januari mpaka sasa hivi unaweza kukuta mshirika hajawahi kukanyaga kwa mchungaji, na akija kwa kulazimishwa, twende kwa mchungaji. Kwa hiyo anakuja tu kama ameshikwa suruali, akija anakaa, wasemege wao, so wamesema mimi nije. Bwana tusaidie. Lakini tunatakiwa kuwa na upendo. Bwana tusaidie. Wazee wa kanisa, upendo kwa mchungaji wenu ni wa muhimu. Bwana tusaidie. Mchungaji wiki nzima, mzee wa kanisa wiki haufiki kwa mchungaji mpaka mwaka. Yaani mnakutanaga kanisani. Utakuwa watu wa kuuliza jambo hili sijui tena, wewe kiongozi ndio unasema si shida. Hakuna ule upendo wa kweli ndani yetu. Bwana tusaidie. Na ndiyo ilifanyika matumizi mabaya ya karama. Bwana tusaidie. Lakini tukikaa pamoja tunajua tunaujenga mwili wa Kristo. Yaani tukiamua kucheka wote ndani tunacheka. Bwana tusaidie. Lakini kuchekesha sasa hivi unaweza ukashangaa, yaani mtu anacheka upande huu, huku amenuna. Huku. Bwana tusaidie. Yaani upande huu ndio umekenua, umetoa meno huku. Sisi si mwili wa Kristo. Sasa mmoja anacheka mwingine analia. Na tafsiri nini? Bwana tusaidie. Aya, ukija kwenye ndoa anasema ni mwili. Lakini unashangaa sasa. Yaani mdomo huu unacheka upande, upande umenuna. Hiyo si ipo. Na ukisimama nampenda yeye, nampenda, nampenda. Bwana tusaidie. Jamani, tumeona upendo kama banko fulani. Yaani tuna Tigo. Tigo afu wao wanatumia Airtel. Tigo, yes. Bwana tusaidie. Tunatakiwa kuwa na upendo ule wa ndani. Yaani nikifurahi mimi na mwenzako anafurahi. Bwana tusaidie. Yaani kulinga anasema maisha unajua mambo sasa hivi ndio zimekuwa ngumu. Unakula chips mkeo anatwanga mlenda. Bwana tusaidie. Ukirudi mimi sijisikii hiyo mboga sio nzuri. Mimi sijisikii kula, kumbe umeshiba. Huo sio upendo. Bwana tusaidie. Upendo utoke kwenye kilindi cha moyo. Yaani nikinunua mishikaki mwili wote unakula. Jamani kweli niseme nisiseme? Bwana tusaidie, msinipige mawe wala msininyime kunipa soda. Bwana tusaidie. Hey. Bwana tusaidie. Kuna watu jamani, na sifundishi ndoa ila nasema habari ya upendo. Kuna watu hawajui hata watu wao wanakunywa soda gani. Bwana tusaidie. Hajui yoyote. Wazungu wanasema whatever. Yaani bora liende. Lakini jamani tuwe na upendo wa kweli. Upendo wetu, upendo wa ndugu na udumu. Bwana tusaidie. Yaani akicheka mama naona cheka. Akinuna mama wote mmenuna. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Lakini hatujui kama sisi ni mwili mmoja. Asilimia kubwa hatujui. Si ndio?
Ndio maana unaweza, nakwambia, unaweza ukachoma ukala chips mayai, alafu nyumbani unakuta mama amepiga mlenda. Ndo ameuweka pale. Alafu ukifika pale una uchuna kisemo cha vijana. Bwana tusaidie. Mama anakuja kwa furaha kabisa. Chakula hichi hapa. Yaani mama, yani leo sijisikii kula, unajua najisikia nimeshiba. Kumbe ni kweli umeshiba chips. Bwana tusaidie. Lakini tunatakiwa tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Acha ule upendo wa banko. Upendo wa banko sio wenyewe. Kanisa tupendane. Tuombeane safari hii na vikwazo. Safari hii na pingamizi. Sio nilijua tu atakwama, nilishaonyeshwa. Wewe ni demon spirit. Hiyo ni roho ya pepo wabaya. Bwana tusaidie. Yaani Mungu anapolifunua jambo liwe kwa ajili ya kulitia moyo kanisa, liwe kwa ajili ya kulijenga, iwe kwa ajili ya kulifariji. Ninapofunuliwa jambo naona kabisa kwamba ni nafasi yangu kuwatia moyo. Bwana tusaidie. Wakae kwenye furaha, maana sisi ni mwili mmoja. Bwana tusaidie. Tunashindwa hata na Rose anasema Mungu anacheka. Bwana tusaidie. Anacheka. Wakati huo ametenda dhambi anasema anacheka. Bwana tusaidie. Lakini sisi tujue Mungu wetu ni mtakatifu na sisi tunatakiwa kuwa watakatifu. Upendo wetu utoke kwenye kilindi cha moyo. Bwana tusaidie. Hata kama hujui kucheka basi kuna wakati ndani ujisikie unacheka. Bwana tusaidie. Maana jamani kuna sura zingine za usijui za kiaskari gani sielewi. Yeye hajuagi kucheka. Yaani akijitahidi umemchekesha. Yaani hapo ndo kajimaliza. Yaani umejitahidi. Bwana tusaidie. Lakini tunatakiwa kuwa na upendo wa agape ambao tunakuwa na adabu na watu wote. Tunakuwa watu ambao tutafuti mambo yetu wenyewe. Bwana tusaidie. Mama, unaenda mahali, yani unajikuta wewe unajipamba mwenyewe, mwenzako anabakigi vile. Wakisema tu, he, nitakupeleka kwa mchungaji. Labda haunijui. Nimekwambia lazima mimi niua nipendeze. Bwana we. Bwana tusaidie. Hivi ukikuta ili hapa tumeweka ua. Ukija unataka kupanga hivi anasema usinishike huo. Utajisikiaje? Bwana tusaidie. Umelinunua mwenyewe dukani, sasa unafika usinishike. Unaliacha? Si utalitupa mbali, unaliachaje? Si unajua hili ni pepo. Puh. Unaweza kuacha kitu cha ajabu ndani kinachoongea. Bwana tusaidie. Hapo umejibu kwa haraka. Lakini hauwezi. Bwana tusaidie. Ua linatakiwa liwe na hali ya kujua mimi nimewekwa kwa kupendeza, lakini bado naweza kutumiwa mahali popote, iwe kwenye send off, kwenye eneo lipi, mimi huwa nipo. Bwana tusaidie. Sijui kwenye sijui jambo gani, huwa nipo. Bwana tusaidie. Halafu pia unajua ninatakiwa kupenda. Upendo. Bwana tusaidie sana. Baba, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Kijana, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu. Bwana tusaidie. Wewe sio kijana mtaani, wewe ni kijana wa Kristo Yesu. Bwana tusaidie. Alafu ni wakili wa siri za Mungu. Hata muonekano wako uonekane kwamba ninampenda Mungu. Bwana tusaidie. Ukiamua kuvaa unaonekane kama unampenda Mungu. Ukiamua kutembea uonekane kama unampenda Mungu. Ukiamua kunyoa onekana kama unampenda Mungu. Bwana tusaidie. Yaani ukikaa mahali watu hawaulizi. Bwana tusaidie. Hata ukisema mimi sijaokoka, watu wanasema huyo ameokoka. Bwana tusaidie. Kwa sababu muonekano wako unaonekana wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie.
Binti, usiokote okote makaratasi ukianza kusemeshwa na mabinti na vijana wasiookoka. Unaanza nitakupaga jibu. Majibu unayo. Bwana tusaidie. Kama unampenda Mungu, majibu utakuwa nayo. Akikwambia mimi ninakutaka mahusiano, unamwambia nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mchumba wa Yesu. Sasa unaanza kufikiri, nikisema mchumba wa Yesu nitaolewa lini? Nitaolewa lini? Yesu ana mchumba wako mzuri, yuko kwenye box. Huyo unayechukua ni wale 200, 300 wakikurushia suruali na mwingine alishalivaa. Bwana tusaidie. 300 wakirusha, ukivaa liko hapa suruali. Bwana tusaidie. Lakini wa kwako yuko kwenye box. Kuwa na majibu ya kwamba mimi nina mchumba Yesu. Alafu Yesu anakuletea mchumba wako. Kijana, usione tu kwa sababu mtu amevaa wigi sijui na nini. I say utashika mbuzi, subiri kondoo. Bwana tusaidie. Ukipata unadundwa kama fuko la bondia na mke ndani. Bwana tusaidie. Nini? Umekosa upendo kwa Mungu. Sasa Mungu anakuacha uadabishwe. Bwana tusaidie. Wapendwa, tuwe na upendo. Upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Kwa hiyo nimesema kwamba Paulo alijibu maswali 6 kwenye kile kitabu akiwa na maana kabisa kwamba anaonyesha haya mambo yanatakiwa kushughulikiwa kwa njia hiyo. Mtu hata kama atakuwa na maarifa bado havitamsaidia kitu. Mtu hata kama atakuwa na upendo bila upendo, hata kama atakuwa anajua siri zote bila upendo hatasaidiwa, havitamsaidia kitu. Kwa hiyo upendo unatoa jibu la mwisho kwamba upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Yote yatapita, lakini upendo ndio utakaosimama. Bwana atusaidie. Yote tulionayo, tunaweza kunena kwa lugha, tunaweza kushuhudia, tunaweza kufanyaje, lakini kuna wakati tutakoma. Kushuhudia kutaisha, utabaki kusomewa majibu, ulifanya nini? Bwana atusaidie. Kwa hiyo maarifa ya kufanya mengi lakini hakuna upendo, hiyo ni mfano wa mtu ambaye, yani ni mfano wa mtu ambaye anakuwa katika hali ya ofisi ya rais na kutambua mikakati yote, lakini yeye mwenyewe hatii ile mamlaka. Bwana atusaidie. Ukiwa na maarifa unaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, na pia ukibaki kwenye upendo utakuwa mtu wa maana sana, kwa sababu ile maarifa itatumiwa na Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Maarifa ulionayo yatatumiwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na karama za kuona halafu pia ukawa na upendo, Roho Mtakatifu anaweza kukufanyia upendo ule ukageuza mambo mengi yakabadilika kwa Mungu. Bwana atusaidie. Pia unaweza kufanya miujiza mingi, lakini kama hauna upendo ile miujiza haina faida. Bwana atusaidie. Lakini ukifanya miujiza na upendo wa Kristo ukaa ndani yako na unawapenda watu, I say una jambo jema sana. Bwana atusaidie. Hata kama una imani ya kung'oa mlima, Paulo anasema kuhamisha mlima, upendo ni kitu cha kwanza. Yaani ukiwapenda watu, wapende kwanza watu wote. Bwana atusaidie. Wapende watu wote wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Lakini ukijua kabisa kina chako ni upendo, na baada ya hapo utaondoka. Na hata duniani wapendwa, huwa watu wanasema jamani, huyu mtu alikuwa na upendo, alikuwa anawapenda watu, ni mtu wa watu. Bwana atusaidie. Natamani mtu wa kanisa hili usiwe mtu kama bubu fulani, yaani wewe ukikaa kama kisiki fulani, kila kitu dhambi. Upendo sio dhambi, kumpenda mtu sio dhambi, isipokuwa upendo unaopelekea dhambi ndio unatakiwa ukatae. Bwana atusaidie. Lakini kuwapenda watu wote, na ukimpenda utamuombea kwa mzigo, hata kama bado ni mlevi. Bwana atusaidie. Utachukua hatua ya kumbebea mzigo, kumuombea. Bwana atusaidie. Kwa hiyo katika maisha haya tunaona kwamba unaweza kufanya mambo mengi, lakini kama hauna upendo hakuna kitu.
Naona kifungo cha ukamilifu ni upendo, na karama zote zitakoma ila upendo utabaki. Na baada ya hayo yote dini zote zitakoma, utabaki upendo. Bwana tusaidie. Upendo wa kweli, ambao upendo huo unaanza kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Alafu ndo unakuja sasa kuwapenda wengine. Utajifunza tabia ya Mungu mwenyewe. Bwana tusaidie. Kwa hiyo lazima uelewe maisha yetu. Utoaji bila upendo pia hakuna kitu. Anasema nijapotoa mwili wa mali zangu kuwalisha maskini, kama sina upendo si kitu. Bwana tusaidie. Maana tunafika wakati yani tunatafuta vitu rahisi ili tufike mbinguni, tunaacha msingi kamili. Kwanza mpende mtu. Bwana tusaidie. Kwanza mpende Mungu zaidi. Ukishampenda Mungu, sasa ule upendo wa Mungu unaoingia ndani yako ndio utakufanya ukupe namna ya kuishi na watu duniani. Utakupa namna ya kufurahia hata kama uko kwenye wakati mgumu. Bwana tusaidie. Jamani, sio kwamba Paulo wakati anasema haya alikuwa hajui. Bwana tusaidie. Anasema furahini mnapoingia majaribuni. Mathayo. Bwana tusaidie. Furahini mnapoingia majaribuni. Nani anaweza kufurahi anapoingia kwenye jaribu? Bwana tusaidie. Furahini maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Bwana tusaidie. Anasema wajapo wanenea jambo baya kwa ajili ya jina langu, furahini. Bwana tusaidie. Lakini wengi wakinenewa anataka atafute na shahidi. Bwana tusaidie. Nani? Nataka nikwambie, nani alikwambia? Maana tumebaki kwenye kuambia. Hatuamini kwamba Mungu anaweza kuona. Sasa hivi kanisa haliamini kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuona shida yangu. Bwana atusaidie. Limefika wakati haliamini kwamba neno linaweza kutoka linalenga moyo wangu kwa sababu nimekaa vibaya. Bwana atusaidie. Roho Mtakatifu anasema na mwanadamu kadiri anavyotaka mwenyewe. Bwana tusaidie. Mimi nimewahi kukutwa na mambo haya kama mara tatu. Yaani kuna jambo mimi kuna wakati nilifundisha hapa, nilikuwa sijui A hata Z, lakini niliambiwa mchungaji anasema sisi tuna hivi. Sijui, na nilikuwa sijui. Mimi Roho Mtakatifu aliniambia tu nihubiri hivi. Lakini kwa sababu watu wamefunga kuelewa kwamba Roho Mtakatifu anaweza kunionya na kanisaidia, nilijajiwa. Bwana tusaidie. Lakini nini? Upendo. Upendo ukipungua, yani upendo unajua kabisa kwamba wakati huu naonywa kwa sababu ananipenda. Mungu wetu anaruhusu tupite kwenye majaribu kwa sababu anatupenda. Bwana tusaidie. Na anajivunia. Huwezi kuamini Mungu alijivunia Ayubu. Akapita kwenye magumu kujivunia. Bwana tusaidie. Na sisi kuna wakati Mungu anaweza akajivunia mabaya, yani magumu hayaendi kwa wenye dhambi tu. Magumu yanakuja kwa kila mtu ambaye Mungu anataka afanye. Bwana tusaidie. Sasa inafika wakati usipokuwa na upendo, unaweza ukafika wakati ukafika mbali. Bwana tusaidie. Maana upendo, wapendwa, ukitoka ndani ya moyo wa mtu huwa hautofautiani na chombo kinachotumia grisi. Bwana tusaidie. Baiskeli au pikipiki au kitu chochote au gari inayotumia grisi ndani yake, grisi ikiisha huwa mkwaruzano wa vyombo unakuwepo, utasikia kelele. Bwana tusaidie. Na Roho Mtakatifu akihama kwenye mioyo ya watu huwa kunatokea vurugu za maneno, lakini akikaa ndani yetu tutakuwa na upendo, tutaombeana, tutajaliana, kila mmoja atamtanguliza mwenzake, kila mmoja atamwona mwenzake ni bora zaidi. Asipomuona atainua simu yake, mpendwa, sijakuona. Kwa nini? Bwana tusaidie. Oh, nilikuwa na changamoto, pole. Nafikiri tutachukua mzigo tukuombee. Bwana tusaidie. Lakini hiyo hali inaondoka kama tutampoteza Roho Mtakatifu, tukabaki na matumizi ya karama mabaya. Bwana tusaidie. Kwa hiyo mimi nabaki najiona mwenyewe, na nikikaa na shandalaizi naongea na Mungu mwenyewe, lakini kanisa sina shida nalo. Bwana tusaidie. Wapendwa, tumewekwa ili kulijenga kanisa la Kristo.
Hapa tupo kwa ajili ya kulijenga kanisa la Kristo. Wa kwanza yatima, mjane. Usilie kwa ajili ya ujane wako wala uyatima wako. Lia kwa sababu unampenda Kristo Yesu. Lia kwa sababu unataka Yesu aonekane. Lia kwa sababu unataka kanisa la Kristo liwepo duniani. Bwana tusaidie. Yaani shauku yako, uwe na shauku kwamba kanisa liweko duniani. Kanisa li survive. Tunaposahau kuomba kanisa, ndipo tunajikuta hata taifa linaingia kwenye changamoto. Bwana atusaidie. Naomba tusimame tukamwabudu Mungu. Hebu kuwa na upendo, tamani kuwa na imani iliyounganishwa na upendo ndani yake. Bwana atusaidie. Tamani kuwa na imani iliyounganishwa na upendo ndani yake. Upendo huu ni wa ajabu sana wa Yesu, Mungu kumtoa mwanawe kwa ajili yangu. Upendo huu ni wa ajabu sana wa Mungu kumwachilia mwanawe apitie mateso kwa ajili yangu. Kwa hiyo upendo huu ni wa ajabu mno. Najisikia vizuri sana mimi kukaa na kumtumikia Mungu ninapouona upendo wa Mungu ndani.